Oh, shalom shalom. Bwana Yesu awabariki sana ndugu zangu wapenzi, na karibuni sana tena katika kulisikiliza neno la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Imekuwa siku chache kabisa sijaja hapa kwenye mitandao, ni kwa sababu ya mapumziko kidogo. Nilikuwa nimechukua muda wa kutokuhubiri kama wiki nzima hivi sijahubiri, ni kwa sababu ya kazi kubwa. Unajua, wiki iliyopita kazi imekuwa nyingi sana na mwili umechoka sana, ndo maana ikabidi angalau kidogo kuchukua muda wa mapumziko. Lakini hivi sasa nimerudi tena na nimekuja leo na neno nzuri sana ambalo ningetaka unisikilize kwa makini. Kama jinsi unavyoona title, neno hili ni kwa ajili ya kukuangazia wewe ambaye ni Mkristo. Unajua, mwanga wa kweli unalala katika neno la Kristo, na walio na mwanga halisi ni sisi ambao tuko ndani ya Yesu. Huyu Yesu ndiye mwanga, shetani siyo mwanga. Na hawa wanaojiita ambao wameangaziwa mwanga, walio upande wa shetani, wale ni mwanga wa uongo. Haleluya! Nafikiri mnawajua wale wanaojiita Illuminati, yaani eti walioangaziwa mwanga. Ule mwanga wanaojidai ni mwanga wa uongo, lakini mwanga wa kweli ni Yesu Kristo. Ina maana kama kuna watu walioangaziwa mwanga wa kweli ni sisi wa Kristo, sababu sisi ndio tulio na mwanga wa kweli, sisi ndio tulio na Yesu Kristo. Amen. Na ndio maana kuna mambo mengine sisi ambao tuna mwanga wa kweli tunalazimika kuyaelewa ili kwamba tujue huu mwanga unasema nini na tujue jinsi gani ya kuepuka mwanga wa uongo, sababu kuna mwanga feki na kuna mwanga original. Sema amen. Kuna Mwislamu mmoja alikuwa anahitaji mimi na yeye tufanye maongezi, eh? Tufanye miduhala vitu kama hivyo. Nikamwambia sikiliza, Ukristo na Uislamu ni mambo mawili tofauti sana, na Ukristo ni mkubwa sana kwa Muislamu, sababu Ukristo na Uislamu una tofauti ya zaidi ya miaka 500. Kwanza 500 ni ndogo. Yaani Kristo alipozaliwa na Muhamedi alipozaliwa, ulipoanza Ukristo na ulipoanza Uislamu kuna utofauti mkubwa wa miaka mingi sana. So I don't have time kukaa chini kubishana na wewe mtoto wa jana. Mimi na wewe tuna ukubwa wa zaidi wa miaka 500. Wewe Uislamu umeanza tu hapa majuzi na Ukristo umeanza kabla hata Uislamu haujawaziwa kama utakuwepo. Kwa hiyo sasa mimi na wewe tubishane kivipi? Nikamwambia huyu sina haja ya kubishana na wewe. Jambo lililopo, amini Yesu Kristo. Unaona, hiyo yote ni mianga ya uongo, lakini mwanga wa kweli uko katika Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu na ambaye ni Mwokozi wetu. Sasa ndugu yangu mpenzi, naomba unisikilize kwa makini katika ile ambalo tutaongea leo, ili likuangazie, ili likupe mwanga wa kweli ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Leo nataka niongee subject ambayo inasema kama unavyoona kwenye title, madhara tatu makubwa ya kusikiliza mafundisho ya uongo. Madhara matatu makubwa, madhara matatu makubwa ya kusikiliza mafundisho ya uongo. Ndugu yangu, kama umekuwa ukisikiliza mafundisho ya uongo, hapa sasa nataka usikie madhara yake matatu makubwa. Madhara yanaweza yakawe ni mengi sana, lakini haya ambayo mimi Roho Mtakatifu amenifunulia ni yale matatu makubwa kuliko mengine yote. Haleluya! Kwa hiyo nachokuomba ni kwamba unisikilize sana kwa makini. Tufungue pamoja katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura yake ya 13, naanza kwenye mstari wa 26. Madhara tatu makubwa ya kusikiliza mafundisho ya uongo. Madhara matatu makubwa ya unaposikiliza mafundisho ya uongo. Hesabu sura ya 13 mstari wa 27. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi Wakawaletea habari wao, wakawaletea habari wao. Sikiliza hawa watu ambao walitumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Hii ambayo tunasoma hapa ni ripoti walioleta, ni mahubiri waliokuja kuyahubiri baada ya wao kutoka kwenye kupeleleza nchi walikotumwa na Musa. Na Musa alipewa maagizo na nani ya kuwatuma? Alipewa maagizo na Mungu. Sema amen. Naanza tena 26. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayotawala watu wanaoikaa, ni nchi inayowala watu wanayoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki, waliotoka kwao hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi ile atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Amen. Mungu abariki neno lake. Hapa nimesema somo langu ni madhara ya kusikiliza manabii wa uongo, madhara ya kusikiliza mafundisho ya uongo. Haleluya, glory to God. Vesi ambayo tumesoma katika Hesabu 13:26 na tukaruka 14 tukaishia mpaka mstari wa 10. Mungu aliwapa wana wa Israeli ahadi ya kutawala Nchi ya Kanaani. Mungu ndiye aliyewapa hiyo ahadi. Sikiliza madhara ya kusikiliza wahubiri wa uongo. Sikiliza madhara ya kusikiliza wahubiri wa nini? Wa uongo. Aliyewapa wana wa Israeli ahadi ya kutawala nchi ya Misri, aliyewapa wana wa Israeli ahadi ya kukanyaga nchi ya Misri, siyo shetani, ni Mungu. Na Mungu aliwapa hiyo ahadi na akahakikisha kabisa ya kwamba nimewapa hiyo ahadi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Mwanzo 15, hebu tusome hapo. Mwanzo 15 kuanza kwenye mstari wake wa kwanza. Sikiliza vizuri. Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi ikinena. Neno la Mungu lilimjia Abrahamu katika njozi ikinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hakunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, akazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo ili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uri ya Ukaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Amen. Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi ni Bwana niliyekutoa katika nchi ya Uri ya Ukaldayo. Asikumbuka hapa hivi Ibrahimu yuko wapi? Kanaani. Nimekuleta katika nchi hii ya Kanaani ili uirithi. Akasema, Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana njiwa. Nasikia vitu alivyoomba Mungu kwa Musa, kwa Ibrahimu, ili afanye agano na yeye. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuelekea mwenzake, ila ndege hakupasuliwa. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Ibrahimu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujajitimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokucha likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita katika ya vile vipande vya nyama. Mungu ndiye aliyefanya agano na Ibrahimu kulingana na ile andiko. Amen. Akaambia Ibrahimu ya kwamba utatawala hapa, utakaa hapa. Hili agano hatuwezi kuliingilia kwa ndani, ni nzito sana. Mungu akaomba Ibrahimu amletee hao wanyama, akawapasua wale wanyama vipande viwili, akaweka kipande kimoja hivi, kipande kimoja hivi. Baadaye Mungu akaja akapita katikati ya vile vipande viwili vya nyama, alafu Mungu akaanza kutamka maneno ya agano lake na Ibrahimu. Nini maana ya vile hivyo vitu waga tunavifanya leo? Hata katika hali fulani ya utoto tulikuwa tunafanya kitu kama hicho. Kitu kama hicho ni nini? Kwa mfano ukiamua kufanya agano na mtu fulani hii ni barua tu niliyopata, haina shida. Ukiamua kufanya agano na mtu fulani katika utoto tulikuwa tunafanya hivi.
Ukiamua kufanya agano na mtu fulani, yule mtu anashika upande wa karatasi na wewe unashika upande wa karatasi, alafu mnafanya agano, mnakata ile karatasi vipande viwili. Yule rafiki yako anabeba kipande cha karatasi na wewe unabeba kipande cha nini? Cha karatasi. Hiyo maana yake nini? Maana yake ya kwamba wewe uenei bila mimi na mimi sienei bila wewe. Wewe umebaki kipande na mimi nimebaki kipande. Ili kwamba tuenee, inabidi tuwe pamoja. Unaona hapo sasa eh? Tulikuwa tunaita hiyo mashimbula, yaani na hiyo maana yake nini? Mimi na wewe tutabaki marafiki milele, na tukitaka tena kumaliza urafiki tena tunachukua tena kamti tena tunakata. Unaona hapo eh? Tukishakata kamti tunatupa kale ka kipande ambako kila mtu amebeba, yaani mashimbola kuto, yaani tunakata eh? Tukishakata huyu anachukua kakipande anatupa, huyu anachukua kakipande anatupa. Sasa haya mambo tuliyafanya katika utoto, kumbe ndiyo mambo yale yale aliyofanya Mungu pia na mtumishi wake Ibrahimu, na ndo mambo yale yale aliyofanya tena Mungu kwenye mti wa Kalvari. Alipasuliwa vipande viwili, roho ikabaki duniani, mwili ukapaa mbinguni. Kwa hiyo Mungu kila wakati anapofanya agano na mwanadamu, ni mwanadamu ndiye anayevunja agano, lakini Mungu hajawahi kamwe kuvunja agano yake na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alifanya agano na baba yetu Ibrahimu ya kumiliki nchi ya Kanaani. Mungu akamwambia Ibrahimu, tufanye agano mimi na wewe, tufanye urafiki mimi na wewe. Nyama ikakatwa vipande viwili, kipande kimoja upande wa jua kukucha, kipande kingine upande wa jua kuingia. Ina maana gani? Mungu akaja akapita katikati ya vile vipande viwili vya Wow, papo kuna maelezo marefu sana na mazito sana, ila sitaki kuingilia katika maana ya hilo agano na kwa nini wale wanyama na kwa nini maana ya kukata vipande viwili. Ninachotaka tu nieleze ni kwamba Mungu alifanya ahadi bila shurti na agano na mtumishi wake Ibrahimu ya kumiliki nchi ya Kanaani. Si hapo tu, ukisoma pia katika Mwanzo 17 Mungu anarudilia lile lile agano lake, Mwanzo 17:1 na kuendelea. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenziwe Mwenyezi, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwao na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Amen. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyempa baba yetu Ibrahimu. Zamani aliitwa Abrahamu. Mungu akafanya agano na yeye, akabadili jina lake kutoka Abrahamu akamwita Ibrahimu. Sasa huyu Abrahamu alipotoka katika jina Abrahamu akaingizwa katika jina Ibrahimu, Mungu akafanya agano na yeye. Katika agano ambalo Mungu alifanya na mtu anaitwa sasa Ibrahimu ni pamoja na kumiliki nchi ya Kanaani milele, kwamba hiyo itakuwa nchi yao, ni mimi Mungu nimewapa nchi hiyo. Haleluya! Lakini katika Mungu kuwapa nchi, Mungu aliongea mapema akasema ya kwamba taifa lako litakaa utumwani muda wa miaka 400, lakini watakapotoka utumwani watakuja kukaa katika nchi hii ya Kanaani. Amen. Na ndio maana Mungu alipomtokea Musa aliambia Musa, nenda ukatoe taifa langu kutoka katika utumwa wa Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Kwa nini Kanaani iliitwa nchi ya ahadi? Ni kwa sababu Mungu aliwaahidia hiyo nchi ya Kanaani kupitia baba yao Ibrahimu. Haleluya! Kwa hiyo tunagundua sote ya kwamba Kanaani ilikuwa ni nchi ya ahadi.
Sasa ona kilichotokea, wanataka kuingia Kanaani, mahali ambapo sasa tuliposoma ahadi ambayo wamepewa na nani? Na Mungu. Ni Mungu ndiye aliyewapa ahadi, sio mwanadamu. Sikia madhara ya kusikiliza mahubiri ya uongo. Mzee Musa ambaye anaongoza kundi ambalo linasoma hiki kitabu cha Mwanzo na linafahamu ahadi hizi, kundi ambalo Mungu amekuwa daima akiwakumbusha ya kwamba nimewapa nchi ya Kanaani. Musa akatoa wapelelezi. Kawaida ya vita lazima utoe wapelelezi. Jamani ye, enendeni mkapeleleze nchi ile, muone jinsi gani ilivyo, alafu mkatuletea ripoti. Na katika wale wapelelezi aliowatoa, ukirudi katika kitabu cha Hesabu sura ya 13, walikuwa wazee, yani walikuwa wahubiri, yani walikuwa watu ambao ni viongozi, yani walikuwa ni watu ambao wanasimamia yale makabila 12. Hawakuwa watoto, walikuwa ni watu wazima ambao ni viongozi, ambao ni wahubiri. Amen. Akawaambia, akawatuma, nendeni katika nchi ile ya ahadi, nendeni mkaipeleleze muone jinsi gani ilivyo, alafu mtuletee ripoti. Hawa watu wakaenda, walienda watu 10 na wangapi? 12, kulingana na jinsi Musa alivyowachagua watu 12. Wale watu waliporudi, sitaki kueleza mengi hapo. Wale watu waliporudi, mahubiri ambayo walirudi nayo, taarifa ambayo walirudi nayo, ripoti ambayo walioileta ilikuwa ripoti mbaya sana. Wale watu waliporudi, walirudi wamegawanyika vipande viwili. Kuna wamoja ambao ni watu 10 wana taarifa yao, na kuna wengine ambao ni wawili wana taarifa yao. Sema amen. Sikiliza madhara ya kusikiliza manabii wa uongo, na nimesema madhara tatu makubwa ambayo nitataja katika mahubiri haya. Watu 10 au wapelelezi 10 wakaja na taarifa ya uongo, taarifa ya kuleta hofu, taarifa ya kuleta hoga, taarifa ambayo inaondoa watu kwenye neno na kuwafanya wasaulike ahadi waliopewa. Wakasaulika kabisa kwamba Mungu aliwapa ahadi kupitia nini? Kupitia mahubiri ya uongo. Na wahubiri wa uongo daima ni wengi, walikuwa 10. Hebu turudi tena katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 13, Hesabu 13. Tuanze kwenye mstari wake wa 26. Wakaenda wakafika kwa Musa, yani wale watu wanatoka sasa Misri. Musa ameshawatuma, walishafanya upelelezi, sasa wanatoka Misri, wanatoka Kanaani sasa wanatoka Kanaani wanarudi sasa kwa Musa. Kumbuka wana wa Israeli wako katika safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, na hapa bado wako katika jangwa. Kwa hiyo walipokuwa katika jangwa, ikabidi watume wapelelezi waende kupeleleza nchi ambako wanakoendea kulingana na ahadi waliopewa na Mungu. Wana wa Israeli wanaongozwa na nini? Na nguzo ya moto, na hii nguzo ya moto inawaongoza kulingana na ahadi za Mungu, sababu nguzo ya moto ni Mungu mwenyewe, na Mungu hawezi kukuongoza to kinyume ya neno lake, na ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya kwamba wataingia katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo nguzo ya moto lazima ingewaongoza kuelekea Kanaani kulingana na ahadi ya Mungu aliyoifanya kwa baba yao Ibrahimu. Sasa katika nguzo ya moto kuwaongoza kuelekea Kanaani, wakiwa bado wako katika jangwa, ikabidi watume watu wapelelezi, waende wapeleleze nchi, wajue nchi ikoje, wajue wataingiaje pale kufanya vita. Lakini kumbuka, wana ahadi ya Mungu. Kumbuka ni Mungu aliwaahidia ya kwamba wataingia katika nchi ya Kanaani, na Mungu aliwaahidia kupitia baba yao Ibrahimu, na si kwamba aliwaahidia tu, Mungu akafanya agano na wao. Ina maana wana ukweli thabiti katika kila agano ambalo Mungu amefanya na wanadamu. Wanadamu ndio wamekuwa wa kwanza kuvunja agano. Mungu kamwe hajawahi kuvunja agano. Kila agano ambalo Mungu amefanya na wanadamu, wanadamu tena wamekuwa wa kwanza kuvunja agano zao na Mungu wao. Haleluya! Mungu hajawahi kuvunja agano, eh? Ni mwanadamu ndo wa kwanza kuvunja nini? Agano. Mwanadamu hajawahi kamwe kutii agano ambazo anafanya na Mungu. Mwanadamu yuko haraka kuvunja agano.
Lakini Mungu anashikilia agano lake, lakini mwanadamu hajawahi kushikilia agano. Matatizo ya mwanadamu. Naruka 18, sikia ripoti yao. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Ni nchi ya maziwa na nini? Na asali. Na haya ndiyo matunda. Wakamwonyesha Musa matunda walioyaleta. Hapo hivyo bado hawajaribu mambo. Lakini watu wanaokaa, sikia sasa, injili ya uongo inaanza, injili ya hoga inaanza. Ndio maana sisi hatutaki kuhubiri watu injili ya hoga. Injili ya nini? Ya hoga. Na ndio maana daima tunawarudilia, tunawaambia hivi, hatuokoki kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. Narudilia tena, hatuko Wakristo kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. Hapana. Hatuokoki wala hatufate Yesu kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. Hiyo injili ya hoga hiyo siyo injili ya kweli, ni injili ya manabii wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu silaha kubwa ya shetani ni mauti. Shetani ana silaha nyingi sana, lakini mwisho wa silaha yake ni kutishia mwanadamu kifo. Lakini sasa sisi tuna silaha nyingine ambayo ni imani, na imani linaona hata baada ya kifo. Ndo maana Yesu alisema tusiogope tu wale wawezao kuua mwili, lakini tuogope yeye awezaye kuua mwili na roho. Awezaye tu kuua mwili ni nani? Ni shetani, sababu ndiyo silaha yake kubwa. Shetani anaweza akakutishe, lakini yote katika yote mwisho wake ni mauti. Hawezi enda zaidi ya mauti. Ukishakufa tu basi ndo mwisho wa silaha ya shetani. Lakini sasa sisi tuna silaha iliyo zaidi ya mauti, sababu Yesu wetu alishinda nini? Mauti. Ndo maana hatuwaletei injili ya hoga, hatuwafanyi muwe wahoga wa shetani. Are you hearing me? Tunawaletea injili ya ujasiri. Tunataka muwe majasiri. Tunataka mjue ya kwamba nyinyi ni washindi katika Bwana. Tunataka mfahamu ya kwamba tulishinda shetani tangu siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo injili ya kwanza ya shetani ni injili ya uoga. Wachawi watakuloga, utakufa. Utaenda kuzimu. Hapana, hatuhubiri watu woga na hatuwaogopeshi watu kwa sababu ya kwenda kuzimu. Hakuna Mkristo atakayeenda kuzimu. Kuzimu ni kwa ajili ya wale ambao watamkataa Yesu, na sisi tumeshamkubali Yesu. Kwa hiyo we don't go to hell, we will not go to hell. Utaenda kuzimu tu ukikataa nini? Neno. Na kama umeshakubali neno, utaenda tena kuzimu? Hapana. Hakuna hukumu tena kwa wale walio tayari ndani ya Kristo Yesu. Sisi ni Wakristo kwa sababu tu ya uchaguzi wa Mungu basi. Hatuko Wakristo kwa sababu tunaomba sana, hatuko Wakristo kwa sababu tunatoa sana, hatuko Wakristo kwa sababu tunaishi neno sana. Tuko Wakristo kwa sababu Mungu alitaka tuwe Wakristo, na ndio maana tuko jinsi tulivyo. Kwa hiyo nguvu tulizo nazo za kuishi neno ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Unaweza ukajitahidi wewe kuishi neno, na kama Mungu hataki hutaweza. Kwa hiyo hawa watu walichoanza cha kwanza ni injili ya woga, injili ya hoga, ya kutishia watu, utakufa, utafanya hii, hererere, hererere. Sikia injili yao hapo. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Muyebusi na Muamori. Yani wanaanza kuhubiria watu hoga. Wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Yani wanaanza kuleta mtaaluki miongoni mwa watu, kuondoa watu kwenye neno, kuondoa watu kwenye ahadi, kufanya watu wasaulike ya kwamba Mungu aliwapa promise. Lakini Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Kalebu akamwambia twaweza kushinda, achana na hii haya mahubiri ya uoga wa watu hawa. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Amen. Sitaki kwenda mbali sana hapa, hebu wacha nisimamie hapo. Ninachotaka kuambia hapa ni nini? Hawa watu ripoti walioileta Ilileta mtaaluki katika taifa la Israeli. Ripoti walioileta ilileta vurugu, ilileta mashaka miongoni mwa watu, ikaondoa imani la watu kwenye neno la Mungu. Amen. Hawa watu kabla ya kupata ripoti ya hawa wapelelezi 10 walikuwa vizuri na walikuwa na imani, sababu Mungu aliwaidia kupitia baba yao Ibrahimu. Lakini baada ya kupata ripoti mbaya, baada ya kusikiliza wahubiri wabaya, baada ya kusikiliza manabii wa uongo, baada ya kusikiliza wanenaji wabaya, fujo ikaingia katika kambi. Sura 14 sasa, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Unaona madhara ya mahubiri ya uongo? Watu wanalia, watu wanatoa machozi. Amen. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga, wake zetu na watoto wetu? Yaani watu wakatolewa kwenye imani. Unasikia reaction ya watu katika Mwanzo 14, unaona reaction ya watu baada ya kusikia mahubiri ya uongo, baada ya kusikia injili ya uongo, wakasaulika ya kwamba Mungu aliwaahidia, wakasaulika ya kwamba Mungu alitoa ahadi kupitia baba yao Ibrahimu ya kwamba wataingia katika nchi ya Kana. Wakasaulika haya yote, wakasaulika ahadi zote, wakasikia sasa sauti, mahubiri ya uongo ikawajaa mpaka wakamnungunikia Musa na Haruni. Si Musa na Haruni tu, mpaka wakamnungunikia Mungu mwenyewe, mpaka wakaanza kulaumu Mungu mwenyewe. Madhara ya kusikiliza mafundisho ya uongo. Sasa katika ya madhara nimeyapanga katika sehemu tatu. Nimeweka madhara matatu makubwa ya kusikiliza mafundisho ya uongo. Naomba ushike kalamu. Madhara ya kwanza ya kusikiliza mafundisho ya uongo ni kwamba mafundisho ya uongo yanatoa imani lako kwenye neno la Mungu. Sema amen. Mafundisho ya uongo, madhara yake ya kwanza, yanatoa imani lako kwenye neno la nani? La Mungu. Wanapotosha imani lako na wanakufundisha kitu ambacho si neno, bali wanakupa maagizo ya wanadamu. Ndo madhara ya kwanza ya mafundisho ya uongo. Wanafanya usiamini neno la Mungu. Wanakufundisha kulingana na kuelewa kwao, kulingana na kuona kwao, kulingana na mawazo yao wao. Wanasaulika jinsi neno lilivyosema kuhusu jambo hilo. Sasa wao wanakufundisha na kukuonyesha maoni yao. Sasa wanakufanya uamini maoni yao kuliko kuamini neno la nani? Neno la Mungu. Madhara ya kusikiliza mafundisho ya uongo. Wana wa Israeli Mungu aliwaahidia kuingia katika nchi ya Kana, lakini wakasikiliza mahubiri ya uongo ya watumwa wapelelezi 10, wakaondoa imani lao kwenye neno, wakaweka imani lao kwenye mafundisho ya uongo. Sasa sikiliza madhara. Unapotoa imani kwenye neno, unapotoa imani kwenye neno la Mungu, umepoteza mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anadili na mwanadamu kupitia neno lake. Kwa sababu Mungu anambariki mwanadamu kupitia neno lake. Kama ni uponyaji ni kupitia neno. Kama ni baraka ni kupitia neno. Kama ni kupokea Roho Mtakatifu ni kupitia neno. Kama ni kupata vipawa vya Roho ni kupitia neno. Kama ni kukomaa katika imani ni kupitia neno. Kama unataka umuone Mungu utamuona kupitia neno. Kama unataka usikie sauti ya Mungu utaisikia kupitia neno. Kama una Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye neno. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Mungu alimpa mwanadamu ili awe na mawasiliano na Mungu ni neno. Kwa hiyo sasa unapokosa neno unakosa uzima. Kwa nini? Kwa sababu uzima uko katika neno. Neno la Mungu ndio uzima wetu. Yaani vyote tulivyo navyo hapa duniani viliumbwa kupitia neno. Sisi wenyewe wanadamu tuliumbwa kupitia neno.
Neno. Ina maana sisi tulio hai ni matunda ya neno. Kwa hiyo neno ndiye Mungu. Ndio maana Yesu alisema mimi ni kweli na uzima. Kweli maana yake neno. Kwa hiyo sasa ukitolewa imani lako kwenye neno, maana yake umetolewa imani lako kwenye kweli. Kwa hiyo unaanza kuamini mambo ya uongo. Sababu uongo ni nini? Uongo ni chochote kilicho kinyume ya neno la Mungu. So unapotolewa imani lako kwenye neno, huwezi tena ukawe na mahusiano na Mungu. Unaona hapo sasa? Unapotolewa imani lako kwenye neno, huwezi tena sasa ukatembee na Mungu. Unapotolewa imani lako kwenye neno, utatembea na shetani. Utasikia sauti, lakini sauti ya shetani. Utaponya wagonjwa, lakini kwa nguvu za shetani. Utafanya miujiza, lakini kwa nguvu za shetani. Utajaza kanisa, lakini utajaza na watu ambao sio wa Kristo. Yaani utahubiri, lakini hutahubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Utafanya mengine yote, utapata ufunuo, utatabiri, lakini sio matabiri ya kweli. Utanena kwa lugha, lakini ni lugha za mapepo. Kwa nini tu? Kwa sababu umetoa imani lako kwenye neno. Na ndicho kitu cha kwanza wanachofanya wahubiri wa uongo. Wanadharau neno. Yaani siku hizi kama kuna kitu ambacho kimedharaulika zaidi ni neno la Mungu. Watu hawajali tena neno. Watu wako tayari kuamini maoni yao, ndoto zao, maono yao, ushuhuda wao kuliko neno. Sasa wanasaulika ya kwamba Mungu alitutumia neno, iwe shuhuda, iwe ono, iwe ndoto ambayo iko kinyume ya neno, ni shetani. Are you hearing me? Hivi mnanipata vizuri? Kwa hiyo lolote lile ambalo unaweza kulipata, kwanza lazima lije liambatane na nini? Na neno. Sasa manabii wa uongo wakijua ya kwamba hilo linaweza likawaletea madhara, kwanza wanakutoa imani lako kwenye neno. Sasa wanapotoa imani lako kwenye neno, yani wanakata mahusiano yako na Mungu. Wanachokifanya sasa, wanakupa mafundisho ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu. En français on les appelle le précepte. Fungua katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 15. Matthieu 15. Mathayo 15 na mstari wake wa 9. Au nianze mstari wa 8. Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo sio neno tena, sasa wanaanza kukupa maagizo ya wanadamu. En français on les appelle le précepte, maagizo ya wanadamu ambayo ni tofauti sasa na nini? Na neno. Ndo madhara ya kwanza ya kusikiliza manabii wa uongo. Marko 7:7. Marko 7:7 inarudilia jambo hilo hilo. Marko 7:7. Nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo hawafundishi tena neno, wanafundisha sasa mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo sasa wanatoa imani lako kwenye neno, wanaliweka kwenye kitu kingine ambacho ni maagizo ya wanadamu. Madhara yake ya kwanza ni hayo, kusikiliza neno la uongo. Madhara ya kusikiliza mafundisho ya uongo yanatoa imani lako kwenye neno, na unapotoa imani lako kwenye neno, maana yake unakata ushirika na Mungu, kwa sababu Mungu ni neno lake, na kitu pekee ambacho Mungu ametupa ili kumshinda shetani ni neno lake. Kama kungekuwa kitu kikubwa zaidi kwa kumpiga shetani ambacho Mungu angekuwa nacho, angetupa, lakini hiki alichotupa ndicho kikubwa zaidi. Na dunia hii tuliyo nayo inaongozwa kwa neno, na hata ulimwengu wa roho pia unaongozwa kwa neno. Neno ni kitu kikubwa sana na chenye nguvu kubwa mno, na neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo ukiasi neno unahasi Mungu. Ukitolewa imani lako kwenye neno, maana yake unafanywa kuwa mwana wa jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Ukristo sio kiherehere, Ukristo sio pressure. Sisi tunataka watu wawe na Ukristo. Yaani usiwe Mkristo kwa sababu uliomba jana na Mungu akakujibu alafu unafanya niko. Yaani uwe Mkristo hata kama Mungu hakujibu maombi yako, ubaki kuwa Mkristo. Yaani unachukua Ukristo inakuwa maisha yako ya kila siku. Yaani si eti tena unaweza ukawe na possibility ya kuacha Ukristo. Yaani wewe uwe Mkristo. Kwa mfano, sisi si ni Wakongomani? Hivi sisi tuko Wakongomani kwa sababu Kongo ni nchi nzuri? Hapana, tumezaliwa Wakongomani. Kwa hiyo sisi kwa vyovyote vile tuko Wakongomani. Tupate shida katika Ukongomani, sisi ni Wakongomani. Tupate taabu katika Ukongomani, sisi ni Wakongomani. Tupate raha katika Ukongomani, sisi ni Wakongomani. Yaani hakuna possibility ya sisi kutokuwa Wakongomani. Yaani we are Congolese by hook and by crook. Damu iliyo katika mishipa yetu ni damu ya Kikongomani. Hata twende Umarekani, tutafute citizenship ya Umarekani, watatuambia hawa ni Wamarekani wa chimbuko la Kikongomani. Yaani hata twende England, watatuambia hawa ni Waingereza wa chimbuko la Kikongomani. Kwa hiyo we are Congolese by all means. Tumezaliwa hivyo, hatukuchagua kuwa Wakongomani, tulizaliwa Wakongomani. Ni Mungu alitaka tuwe Wakongomani na tukutaka sisi kuwa Wakongomani, lakini ni mapenzi makamilifu ya Mungu sisi kuwa Wakongomani. Hivi mnanipata vizuri? Wenda kama Mungu angeleta nchi zetu pale mbele yetu na kutuambia chagua unataka wende wapi, wenda mimi nisingechagua Kongo, wenda mimi ningechagua Umarekani au ningechagua Luxembourg au ningechagua niwe mtu wa Dubai. Lakini Mungu yeye alitaka niwe Mkongomani, na ndio maana niko Mkongomani na siwezi geuka, na lazima niwe Mkongomani. Sasa na hivyo ndivyo tunapaswa kuwa kama Wakristo. Yaani sisi tuko Wakristo ambao tayari damu ya Kristo iko ndani yetu. Yaani damu inayotembea katika mishipa yetu ni damu ya Kristo, na haiwezekani kugeuka tena kutokuwa Mkristo. Yaani tumeisha kuwa Wakristo si kwa mapenzi yetu, lakini kwa mapenzi yake yeye, na hakuna possibility tena ya kutokuwa Mkristo. Kwa hiyo sisi tuko Wakristo wa milele. Ndio maana ndugu Branham alikuwa anasema ya kwamba hata Yesu aje aniambie ya kwamba mtakupeleka kuzimu, atasema ndio Yesu, nipeleke kuzimu. Kama wewe Yesu ndio unanipeleka kuzimu, okay, then nipeleke kuzimu. Kwa hiyo we are Christian si kwa sababu ya woga wa kwenda kuzimu au kwa sababu nilipata pesa katika Ukristo au kwa sababu Mungu alinipa nyumba 10 au kwa sababu Mungu alinipa ndege ndo maana nimeokoka, au kwa sababu nina baraka nyingi ndo maana nimeokoka. Sisi tuko Wakristo kwa damu ya Yesu Kristo ambao tayari tuko ndani na hatuwezi toka humo ndani. Hatuko Wakristo leo ili tuwe wapagani kesho. Madhara ya pili ya kusikiliza mafundisho ya uongo ni kwamba unaposikiliza mafundisho ya uongo au manabii wa uongo au walimu wa uongo, wanakufanya mwana wa jehanamu maradufu kuliko wao wenyewe. Hii ni nzito sana. Unapokuwa mtu wa kusikiliza mafundisho ya uongo, unapokuwa mtu wa kusikiliza manabii wa uongo, hao manabii wa uongo wanakufanya wewe kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao wenyewe. Jamani, hiyo ni nzito eh? Wanakufanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao. Kumbuka wao tayari ni wana wa jehanamu. Wao tayari ni wana wa shetani. Sasa unapowasikiliza wao, unapowafuata wao, wao wanakufanya wewe kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao. Mathayo 23:15. Mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao. Wao wenyewe wanakutaniwa ni wezi. Unapowafata wao unakuwa mwizi zaidi. Wanakutaniwa ni wazinzi. Unapowasikiliza wao unakuwa mzinzi zaidi. Wanakutaniwa ni wafanya dhambi. Unapowasikiliza wao unakuwa mfanya dhambi zaidi. Wao wenyewe wanakutaniwa ni wapagani. Unapowasikiliza wao unakuwa mpagani zaidi. Wao wenyewe wanakutaniwa hawaamini neno. Unapowasikiliza wao unakosa kuamini neno zaidi kuliko wao. Wao wenyewe wanakutaniwa wanadanganya. Unapowasikiliza wao na wewe unaanza kudanganya kama wao, na zaidi ya hapo tena unadanganya zaidi kuliko wao. Unaona hapo sasa? Kwa hiyo kusikiliza manabii wa uongo kuna kuathiri zaidi wewe mara mbili kuliko hata manabii wa uongo wenyewe. Madhara ya kusikiliza walimu wa uongo. Na la mwisho, unapokuwa mtu ambaye unasikiliza manabii wa uongo, baada ya wewe kufanyika mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao, Na wewe pia unafanya wengine kuwa wana wa jehanamu mara pili kuliko wewe. Are you hearing that? Ina maana gani? Wewe manabii wa uongo wamekufanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao, na wewe pia si unakuwa nabii wa uongo mara mbili. Alafu sasa na wewe pia unafanya wengine kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wewe, na wale uliowafanya kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wewe, na wao pia wanafanya wengine kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wao, na wale wengine pia wanafanya wana wa jehanamu kuwa mara mbili kuliko wao. Kwa hiyo dunia inakuwa hivyo, ndio maana unaona sasa dunia inapotoka sana. Shetani amekuwa mwingi sana, mapepo yamekuwa mengi sana, watu wamekuwa wana wa jehanamu sana. Nini tu kinasumbua? Mafundisho ya uongo. Kama dunia iko jinsi ilivyo leo, ni mafundisho ya uongo. Kama watu wako katika hii mtaaluki leo, ni mafundisho ya uongo. Kama watu wako katika hizi shida leo, ni mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo tu. Watu wanafundishwa mambo ya uongo sana, na ndio kitu kinaua watu leo, mafundisho ya uongo. Watu, nimeona mahali kwenye watu wanafundishwa eti wabaki uchi, wanaume na wanawake wabaki uchi katika nyumba na wakae hapo muda wa siku 3 ndo watapata Roho Mtakatifu. Na wanaamini hilo tu, na wanakaa uchi wanaume na wanawake for 3 days eti ndo watapata Roho Mtakatifu. Mafundisho ya uongo. Na hilo kanisa lipo na liko mpaka hapa Baraka. Nimefika mahali ambapo watu wanafundishwa ya kwamba asipokuwa na mafuta ya upako Mungu hawezi tenda kazi isipokuwa awe na mafuta ya upako. Mafundisho ya uongo ni mengi, siwezi maliza kuyataja. Ni mengi, ni mengi, ni mengi, na ndo jambo pekee ambalo linaharibu dunia. Ndo maana tunafanya lolote lile tuwezalo ili kufundisha kweli, lakini hawa manabii wa uongo, walimu wa uongo, mitume wa uongo hawatakosa kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi aliyosema Mungu ya kwamba watakuja mitume na manabii na walimu wa uongo na wachungaji wa uongo. Hawa watu lazima wawepo. Sasa tunacholenga hapa sio kuwamaliza manabii wa uongo, sababu hawawezi malizika kulingana na ahadi ya neno, ila tunacholenga ni wewe usiwafuate wao. Sababu gani? Wewe una uwezo wa kugeuka kutokuwafuata wao, lakini wao wataendelea. Ndio maana sisi hatupambane na wao, tunapambana na wewe ili uokoke. Amen. Hey, jamani, mchoko yaani hapa nachoka sana, nimejitahidi leo. Asante sana ndugu zangu, Bwana wabariki sana. Nimemaliza hapo kwa leo, na baadaye kidogo nitakuja ili kujibu maswali ambayo nimeulizwa na watu. Bwana wabariki na kwaheri kwa sasa.